Bwana, nikuseme heri ya mwaka mpya kwa wewe ambaye mwanafamilia wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama mwaka 2024 kwako haukuwa mwaka mwema, tuendelee kumtumania Mwenyezi Mungu, huenda 2025 ukawa mwaka mzuri zaidi. Lakini vivyo hivyo kama 2024 ulikuwa mwaka mzuri zaidi, tuendelee kusema shukurani za Mungu vile ambavyo alivyokufanyia. Bwana, Nyundo TV leo tumekita nanga kwenye moja ya ofisi za Mr House Decoration, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho kimetufanya tuweze kufika hapa? Nikukumbushe tu kwamba moja kati ya stori kubwa ambazo zimekita nanga, moja kati ya stori kubwa ambazo zimetrend kunako mtandao wa kijamii ni kuhusiana na bonge la gorofa ambalo Harmonize, msanii wa Bongo Flava, analiporomosha. Tukasema kwamba Nyundo TV ila tuweze kulikalia kimya. Moja kati ya watu ambao wanasifika kwenye masuala mazima ya ujenzi ni Mr House Decoration. Tayari ameshafanya makubwa kabisa kwenye masuala mazima ya ujenzi, na tetesi zinasema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamemshauri Harmonize kutengeneza mjengo ule. Nazungumza naye atuambie kivipi aliweza kumshauri Harmonize waweze kutengeneza mjengo kama ule, na yeye anauonaje mjengo wa Harmonize. Kubwa kabisa kuna ushindani kati ya Harmonize na watu wengine bwana, kina Mwijaku. Watu wanasema kwamba gorofa la Harmonize na Mwijaku kama vile hayaendani, wengine wanasema kwamba gorofa la Harmonize kama baya. Kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii huko. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute Mr House Decoration. Njoo mwanangu, njoo tuzungumze na Mr House Decoration aweze kutuambia mjengo wa Harmonize yeye anauonaje. Nazungumza naye atuambie kwamba Harmonize nyumba ambayo ameamua kujenga kwa hakika anaionaje, inastahiki? Harmonize anastahiki kutengeneza mjengo ule ambao ametengeneza? Naingia kwenye ofisi ya Mr House Decoration kama ambavyo unaweza kuiona hapa, Mr House Building Solution, mmoja kati ya vijana ambao wanahusika kwenye masuala mazima ya ujenzi. Mambo ambayo anayafanya ndio kama haya hapa, swala lazima la ujenzi. Kama unataka kujengewa, kama unataka ushauriwe kwenye masuala mazima ya ujenzi, kama unahitaji vifaa vya ujenzi, vyote vinapatikana hapa, kuanzia manondo, mapaipo, makenchi na mambo yote ambayo yanahusika kwenye masuala mazima ya ujenzi. Naingia kwenye ofisi ya Mr House Decoration aweze kutuambia vile ambavyo tunatamani tuvisikie. Ingia mzee wangu. Kama unavyoona kwamba hii ndio ofisi ya mheshimiwa ambaye ni Mr House Building Solution, mmoja kati ya watu ambao wamesema kwamba sisi ujenzi ndio kila kitu. Yes, bwana, ni tunaanza mwaka kama nilivyokuambia, na moja kati ya watu ambao shughuli zao kubwa ni masuala mazima ya ujenzi, kwa maana kwamba kujenga, kushauri masuala ya ujenzi sambamba na kuuza vifaa vya ujenzi. Anaitwa Mr House Building Solution. Tupo ofisini kwake hapa kama niliweza kukuambulia mwanzoni, tumefunga safari mpaka ambapo anaweka makazi yake. Nazungumza naye kubwa kabisa, tuambie 2024 ulikuwa ni mwaka design gani kwake na mguu wake upoje kuelekea 2025. Mzee wangu unakuaje?
Poa, mambo vipi kaka?
Mambo yanaenda?
Shwari kaka.
2025 hatimaye tumeiona.
Karibu tena ofisini.
Naam.
Si tupo.
2024 kwa kifupi sana ulikuwa ni mwaka design gani kwako? Vipi uliweza kufeli ama vipi uliweza kufanikiwa?
Mambo ni mengi. Unajua mwaka bwana una siku nyingi na una masaa mengi, kwa hiyo lazima kutakuwa kuna nginja nginja hapo katikati. Mazuri yapo, mabaya yapo, hivyo yani.
Kifupi, malengo yetu yametimia?
Sio yote. Huwezi kutimiza malengo. Hamna binadamu ambaye atimiza malengo yote, hayupo. Hayupo, hayupo. Wala hakuna ambaye atimizi malengo yote. Kwa tunabaki kwenye katikati hapa.
Lakini alhamdulillah kuna baadhi yamenyoka.
Kuna baadhi yamenyoka, kuna baadhi yamepinda, kuna baadhi yamepinda kabisa, hajafanikiwa. Lakini yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tunapumua, hatuna ulemavu, bado hatuna magonjwa yoyote. Kwa hiyo Mungu atajalia kwenye mwaka huu tena.
Sasa hebu tutolee ukakasi kwenye hili jina lako Mr House Building Solution. Una base na nini hasa? Vipi ambavyo unashughulika navyo?
Nadhani hii ni mara ya pili sasa hivi kama sio ya tatu unakuja ofisini kwangu. Sisi tunadili na masuala ya ujenzi kwa ujumla. Na ndio maana inaitwa Mr. House Building Solution. Ni kwamba tunachokifanya sisi tunapokea kazi zote zinazohusiana na ujenzi. Kwa hiyo inategemea na nguvu yako. Kama utakuja na nguvu ya kutosha, basi tunaingia mkataba ambao sisi tunakukabidhi tu funguo. Unaingia kwenye nyumba ambayo ishamalizika.
Kwa maana kwamba nyinyi mnajenga tu.
Tunajenga, tunafanya decoration, tunafanya renovation za nyumba, tunauza material ya ujenzi.
Swala la uuzaji wa viwanja.
Uuzaji wa viwanja bwana ni kesi ambayo ama ni jambo ambalo naulizwa sana hata na wateja zangu, lakini nimekuwa kidogo sitaka kujikita huko. Natamani nifanye mambo ya uuzaji wa viwanja, yani kwa kifupi real estate, lakini sasa Na kuwa naogopa mifumo, unajua, ya kibongobongo kwenye masuala ya viwanja bado hatuko sawa. Migogoro ni mingi, alafu mimi nilitengeneza jina langu muda mrefu. Kwa hiyo naweza nikaingia kwenye mambo hayo alafu nikapoteza kabisa hata uaminifu, kwa sababu naweza nisiwe mtu mbaya, kwa sababu labda nikupe tu mfano. Mimi wateja zangu wengi 80% wengi hawapo Bongo. Wengi wapo Maulaya huko, wapo Mauarabuni, Machaina huko, Amerika. Sasa unakuta mteja anakwambia bwana, naomba ninunulie na kiwanja afu nikupe na kazi ya kujengea. Of course mimi nawajua madalali wengi wa viwanja, najua sehemu nyingi ambazo viwanja vinapatikana. Lakini sasa unaweza ukamuingiza mtu sehemu alafu ikawa sio sehemu sahihi, labda kile kiwanja kina migogoro, mambo yanakuwaga mengi. Mimi mwenyewe na Mr. House wangu nishanunua eneo sehemu na mpaka sasa hivi ile eneo lina mizozo. Na nilinunua chini ya mwanasheria wangu kabisa yani. Lakini mpaka sasa hivi siruhusiwi kujenga mpaka hilo jambo, mgogoro wetu wa ardhi mimi na huyo nilonunua kwake uishe. Sasa itakuwa kama ningekuwa nimemnunulia mtu mwingine, maana yake ni kesi, inaonekana Mr.
Kesi.
House mpigaji. Sasa kuna vitu vingine hata kama siwezi kusema sitofanya kwa sababu hii ni kampuni na inatakiwa zote huo ni sehemu ya utafutaji. Lakini kwanza acha nikomae kwanza.
Natamani nifahamu kitu, 2024 changamoto gani ambazo ulipitia kwenye kazi zako, whether ni kwenye masuala mazima ya ujenzi na wateja wako, kuna namna fulani ambayo ushawahi kutapeliwa, kuzungushwa na vitu kama hivyo?
Changamoto kubwa ambayo mimi nimekutana nayo kwenye swala langu mimi la kazi zangu, kwanza watu tu hawajashtukia, ila hapa katikati kidogo nilipoteza uaminifu. Lakini hii nakupa sasa wewe ni exclusive.
Watu kama walikuwa hawakuamini.
Yani kuna baadhi ya wateja zangu ambao walituma hela, ndio kwamba wateja zangu wengi wako Maulaya, ehe. Ndio nimemalizana nao sasa hivi. Wengi walituma hela, alafu kwa bahati mbaya mimi akaunti yangu sitaji benki gani, ilikuwa inasoma namba nyingi sana, japokuwa sio zangu, sio hela zangu. Kwa hiyo ilipelekea ile akaunti kwanza kufungiwa kwa muda ili serikali ifanye uchunguzi wake kwamba hizi hela wewe imekuwaje, unanielewa? Kwa hiyo lile swala lilichukua muda kwa sababu huku na mikataba ya watu na hela ziko huko, natakiwa nichukue zile hela niendeshe kazi za watu, kazi za watu haziendi, zimesimama. Na unajua huwezi kumwambia mtu bwana hela yako ipo sehemu fulani, lakini kuna moja mbili tatu, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo nikawa napigana sasa kusovu hiyo issue huko watu, mpaka kuna watu wengine nimewarudishia mpaka hela zao hivyo hivyo kitabu tabu, yani unajua bwana, mimi nirudishie hela yangu sikuelewi. Nikaona sasa huko naenda kupotea, kwa sababu hela hujala, hujadhulumu mtu, umeelewa? Hela ipo lakini huwezi kuifanyia jambo. Lakini kuna watu wengine walikuwa wananielewa. Kuna wateja wengine wanakuwa wateja washikaji. Wanaambia bwana kuna moja mbili tatu, mpaka mwingine anakuwa basi nikusaidie nikupe mwanasheria wangu, kama mwanasheria wako labda hilo jambo haliwezi, unajua zile ambia basi poa ta. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado alijafunguka akaunti yangu, bado haijafunguliwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, lakini nimeweza kumaintain kumalizana na wateja zangu ambao hela zao walishalipia labda kwa ajili ya kufanyiwa vitu fulani. Nabaki wateja kama wawili hivi ambao nao ni waelewa na tunaenda sawa, basi kazi zao zinaenda. Lakini na nimefanya hivyo nikawa na kwa sababu kila siku namshukuru Mwenyezi Mungu naingiza kazi 2 3 4. Kwa hiyo imenifanya zile uingizaji wa kazi zangu kuchukua faida ya kazi ambayo naipata kulipa, kufix deni la zile hela ambazo zipo kwenye akaunti ambazo iko blocked, yani imefungiwa. Unanielewa? Kwa mpaka sasa lakini tunafuatilia, tunafikia zoezi la mwisho la TRA kuconfirm kwamba bwana huyu dogo ni mlipa kodi, sababu si umeona? Mzozo ulikuwa ni risiti ya zile hela ambazo zilizokuwa zinaingia. Je, risiti zao ziko wapi? Umenielewa? Kwa hiyo ni jambo la kisheria zaidi, mwanasheria wangu anafuatilia. Nadhani soon hapa akaunti itafunguliwa na kila kitu kitakasa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo ilitaka initoe mchezoni. Kwanza nionekane tapeli, pili nionekane sio mwaminifu, tatu nionekane mwizi kabisa.
Lakini kuna baadhi ya wateja ambao wamekuelewa.
Wengi wamenielewa, wachache ambao hawakunielewa, wachache hawafiki hata watano. Imani kidogo ilikuwa ndogo kwao.
Nilijaribu kutembelea kwenye akaunti yako ya Mr. Sanuka Media, moja kati ya akaunti ya YouTube ambazo unaposti kazi zako. Komenti nyingi ambazo nikisoma pale, watu wapo ambao wanakusifia kwa ubora wa kazi zako, lakini kuna zile ambazo hujibu message. Wanasema mbona tukikutafuta hujibu message, watu wanakupigia simu, sometimes wanatuma message ni WhatsApp haujibu. Na tatizo hili nilishawahi kukuuliza mara kadhaa nilipokuwa nakuja ofisini kwako, bado lipo, na chanzo nini mpaka umeweka namba za ofisi lakini watu wanakutafuta na haurespondi?
Yaani chifu, hapo nitakujibu vizuri tu. Umeona mimi simu yangu ina message hizi zote hazijasomwa. Message 1000, umeona? Message 1119. Hizi zote ni message za WhatsApp hazijasomwa hizi. Unanielewa? Kwanza, kitu cha kwanza wateja zangu wanatakiwa kuelewa. Mimi nina wateja wa aina mbili. Na wateja wapya wanaoingia kufanya kazi, kutaka kufanya kazi na mimi, alafu na wateja ambao wapo kwenye process na mimi ambao tunafanya kazi. Wateja ambao wapo na mimi ukiwauliza swala hili, na ndio maana hata wenyewe kwenye comment kule wanashindana. Anapokea, wanakwambia apokei, ajibu message, unanielewa? Alafu kuna wateja watatu, mteja watatu, mteja mpya lakini mteja mieyusho. Yaani anakuja anakuuliza swali la kiwaki ambalo yani halipo kwenye ujenzi. Na maswali mengi ya kipuuzi huko, kwa wakati mwingine unaona ah, huyu sio mjenzi huyu. Si unanielewa? Huyu mieyusho tu. Ndio hao mara nyingi waga wanalalamika, lakini kwa mtu ambaye yuko serious na mimi, ambaye kweli anataka kufanya kazi na Mr. House, hawezi kulalamika sipokei simu wala sijibu message. Kwa sababu gani? Mimi nina namba ya ofisi alafu na namba ya WhatsApp ambayo mwisho wa 56. Hii namba ya WhatsApp pia inapatikana kawaida, lakini kwa mteja ambaye yuko nje akituma message kama haijafunguliwa message yake ama haijajibiwa, piga simu tuone kama haitopokelewa. Piga simu ya WhatsApp, piga simu ya kawaida tuone kama haijapokelewa. Kwa sababu ni binadamu, nimekuonyesha na message 1000. Maana yake message 1000 mpaka nije kuipata ya kwako ni kipengele. Kwa hiyo sasa wewe piga simu, wewe si unataka kufanya kazi na mimi? Piga simu. Mimi lazima simu yako nitapokea, nitakupa ushirikiano vizuri na tutafanya kazi.
Bwana, Januari watu wengi wanalalamika sana, imekuwa ngumu sana. Januari, Februari ni miezi ambayo wengi wanapelekeza pesa kwenye masuala mazima ya kusomesha na mambo kama hayo. Kuna namna yote ambayo kama kampuni, kama ofisi mmeandaa kwa wateja wapya ambao wakija, kuna discount fulani hivi ambayo imetengenezwa ili watu wapate kuja kwa wingi kufanya ujenzi na wewe, pamoja na somesha, lakini ujenzi uendelee?
Kwanza Januari sio ngumu. Januari ni matokeo ya mwezi wa 12, mwezi wa 11 na wa 10. Ndio matokeo ya Januari. Yaani kipindi hiki cha miezi mitatu ambayo iliyopita nilioitaja hapo ndio inatengeneza Januari yako kuwa mbaya ama kuwa nzuri. Kikubwa sisi wa Afrika ama Wabongo hatuna arrangement ya maisha. Yaani hatuna lifestyle. Hatuishi kwenye ile life ambayo ya naweza kusema kwenye mifumo mizuri. Kwa sababu wewe una watoto, wewe unasomesha. Hivyo vitu vyote vipo na unavijua na unajua lini utatakiwa kulipa ada, lini utatakiwa kulipa kodi. Isipokuwa uaga sisi tunaishi Mungu nisaidie. Yaani na sio kama hatupati riski, tunapata riski. Sasa unataka ile siku ya kodi ndio siku hiyo hiyo itafute kodi. Unataka siku hiyo ya kulipa ada ndio siku hiyo itafute ada. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Nijibu swali lako kwenye swala zima la discount. Sisi kwenye kipindi chote ratiba zetu ama bei zetu za kazi ziko vile vile. Inategemea tu na project yako. Hatuna mwezi wa kwanza wala wa 12 wala wa tatu wala wa 4. Ratiba zetu ziko vile vile, inategemea na project yako. Ila inategemea unakujaje kwetu. Ukija kwa mfano ukaja mteja ambaye uko smart, ukaeleza na kwenda kufanya kazi na sisi, tutakupa discount nzuri. Lakini hatutoi discount kwa sababu ya mwezi wa kwanza, hapana.
Muda wote discount ipo.
Muda wote.
Wanasemaga sometimes kwenye wajenzi, kwenye mito kunakuwa kuna wajenzi. Mafundi imekuwa ni watu ambao mnawashauri sana watu, jengeni hapa ndo pazuri, viwanja hivi ndo vizuri, lakini ni wenyewe mara nyingi mnakuwa mnaishi maisha hoi hahe. Watu wanatamani wafahamu Mr. House Decoration, Mr. House Building Solution, kwamba sio tu kwamba anatujengea, watu wanatuma pesa kutoka Oman, kutoka Dubai huko, amejenga na mwenyewe au ndo kila mwisho wa mwezi tunapigana chenga na mwenye nyumba?
Wewe utakupajua kwangu?
Sio mimi, watazamaji hao sasa.
Mimi nimekuuliza wewe utakupajua kwangu?
Watazamaji mnaweza mkawacha comment hapo, lakini inakuwa ni busara akipajua.
Mimi sio mtu wa show za kuonesha nyumbani kwangu, ila leo kwa swali lako na huu ni mwaka unaanza. Alafu mimi nataka niwaaminishe wateja kwamba sio ofisini tu, mimi nina kwangu pia. Alafu sina nyumba moja. Mission nimetekeleza Zile sunna za Mtume nimezifanya. Mimi nina wake hawa wawili.
Ah, umri huo. Umri huo na wake wawili.
Sasa wewe unataka nioe wake wawili kwenye umri gani? Miaka 70? Unawapaje huduma zao sasa? Ushachoka. Miguu haifanyi kazi, kiuno hakifanyi kazi, wewe unawakizi vipi sasa? Mimi nina wake wawili shehe, unataka kwenda nyumba gani? Nyumba kubwa, nyumba ndogo?
Kwa maana kwamba wote umewajengea au mmoja kapanga au wanakaa pamoja?
Wewe unataka kwenda nyumba gani? Niambie.
Kama zote zinawezekana kwenda, twende wote tukaone.
Mke wangu wa kwanza umemuona? Mimi nafanya kazi na mke wangu, njoo watu wamuone. Watu wengi ujue.
Cameraman ageuzie.
Mke wangu huyu ndio mke wangu.
Cameraman tutakusubiri.
Mimi bwana shekhe na wake wawili shehe wangu. Sawa.
Mashallah.
Sipendagi sana hivi mambo kwa sababu wenyewe pia ujue wana maisha yao. Hizi nginja nginja mwenyewe mnazonifuata ni nyinyi, ila mimi mke wangu unaona huyu mke mdogo ambaye tuko wote ofisini pamoja. Huyu anaitwa Warda. Wateja zangu wengi wanamfahamu kwa sababu mara nyingi wakija yeye ndo anawapokea, sometimes mikataba ya kazi yeye ndo kila kitu. Yaani huyu ndo meneja wangu. Hata kwenye simu yangu hapo ukitizama, mimi sijamsave mke wangu.
Msave manager.
Nimemsave bosi Warda. Umeona bwana, huyu anaitwa bosi Warda. Umeona huyo hapa.
Kwa maana kwamba yeye ndo kila kitu.
Umeona? Nimemsave bosi Warda.
Changamoto za kufanya kazi na mke kwa kama bosi, kama manager imekaa.
Mimi sina changamoto, sema tu sometimes tukigombana, unajua mambo ya wanawake. Anakuwa ukisilani wa nyumbani anauleta hapa. Lakini ni vitu vya kawaida tu hivi. Na vimudu nikiona tu namna gani una upepo wake umekataa leo, mimi nachomoka. Nenda zangu site. Nikirudi anacheka, maisha yanaendelea.
Tumsalimie kidogo.
Msalimie.
Shemeji, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Pole na kazi.
Tumepoa kabisa.
Cheo cha meneja umekipokea? Ofisi inaenda vizuri. Haya, hongera.
Asante.
Bwana tu natamani nikaone za hiyo nyumba ambazo umesema.
Sasa ndo nimekuuliza sasa. Mimi na nyumba mbili nimekwambia. Unaelewa? Namiliki nyumba ya chini, namiliki na gorofa. Wewe unataka tuanze wapi? Gorofani. Gorofani anakaa mke mkubwa.
Mke mdogo?
Anakaa chini, lakini naye ana dude lake anatolewa.
Umesema swala la gorofa hapo umenikumbusha trending issue ambayo kwa sasa inasumbua ni kuhusiana na gorofa la Harmonize. Bila shaka umeiona.
Nimeiona.
Wewe ni fundi. The way ambavyo nyumba inavyotengenezwa Harmonize ina deserve kumilikiwa na mtu kama yule ukilinganisha na nyumba ambazo umesha kutengeneza before.
Chief, mimi nitakujibu kiujenzi sasa. Ujenzi ni gharama. Haijalishi anajenga nani. Unanielewa? Kwa sababu pia kuna wasanii kibao ambao walishashika hela na mpaka leo hawana nyumba, unawajua, sawa? Kwa hiyo anachokifanya Harmonize, kiwe kidogo kiwe kikubwa, ndio sehemu ya maisha yake. Unanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku tuache kuwasema wa watu kwamba kitu kingine ambacho wasanii kinachowafanya kila siku washindwe kujenga ni comment kama hizi kwamba msanii anatakiwa ajenge nyumba fulani kama Ikulu. No. Kile anachokipata ndio hicho hicho. Kwa sababu naye anakuwa mkubwa zaidi. Kwa sababu nyumba unaweza ukajenga leo, kesho ukatafuta kiwanja sehemu nyingine ukajenga nyumba nyingine ya ndoto yako. Kwa hiyo kama leo anajenga nyumba ndogo, kesho atajenga nyumba kubwa ya ndoto yake. Kitu ambacho sijapenda kwenye nyumba ya Harmonize ni kitu kimoja tu. Harmonize anajenga, lakini wewe utaenda kuangalia vizuri nyumba yake. Mimi nimeiangalia. Na hii sijapata mafundi sahihi, ama sitaki kuwasema vibaya, ama watu wa kufanya decoration. Zile ngazi ya vunje, hamna ngazi pale kwenye nyumba ya Harmonize. Kajenga ngazi za Kizalamu, ngazi za sasa hivi. Hata ukiangalia kwenye content zangu mimi kwenye nyumba zangu, kuna ngazi za uvungu, zile ngazi ambazo zinakuwa zina taa kwa chini. Na ziko za design mbalimbali. Harmonize kajenga ngazi za tofali. Kwa pale kwanza zile ngazi kama ananiona hapa ananisikia avunje.
Labda nataka kuwa tofauti na Mwijaku. Mwijaku alitengeneza ngazi kama za bati hivi, yeye katengeneza za tofali.
Yaani sisi tuko kwenye tasnia ya ujenzi kila siku tunaelewa. Unanielewa? Ukifanya hivi tunajua kabisa hichi ulichokifanya hiki cha miaka 47. Alichokifanya Harmonize pale ni kitu cha, yani ni old model. Nyumba sasa hivi tunazojenga zinakuwa ni nyumba hizi new model. Kwa hiyo kila kitu kinabidi kikae kwenye ile hali ya umodel wa sasa hivi yani. Si unanielewa?
Nakuelewa. Kumekuwa na tabia ya kuongeza sifuri. Mtu akijenga nyumba ya milioni 2 anasema milioni 20, mtu akijenga milioni 50 anasema milioni 500. Tunakataa baadaye asije kutuongeza sifuri. Wewe umekuwa ni fundi. Ukitazama nyumba yake hadi inakuwa finishing imekamilika na kila kitu. Hakuna inaweza kuwa bilioni ngapi ama milioni 100 ngapi, ili baadaye tuseme kwamba fundi alishawahi kutudokeza hiki kitu.
Kwanza ni kurekebisha, hakuna nyumba, yani hakuna msanii anayeweza kujenga nyumba ya bilioni kwa kibongo bongo hapa.
Kuna msanii
Anayeweza kujenga nyumba ya bilioni. Kwanza nyumba share bilioni ni hela nyingi kwanza.
kwa nyumba ya ghorofa bilioni 2.
Chifu, nataka tuanze hakuna nyumba ya bilioni, yani hiyo bilioni una B, usiseme B, yani B ujue itaje kwa heshima ujue. Hizi nyumba za gorofa kwa experience yangu nazijenga kila siku, naelewa ujenzi na ujua. Imekosti sana milioni 200, imeenda sana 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 milioni 300.
Ghorofa lako inakosti milioni ngapi?
Mimi gorofa langu lina chumba kimoja tuna choo ndani. Na nitakupa mpaka bajeti yake, utaenda utaona. Yaani mimi sina gorofa. Mimi tu nalala juu basi. Sina gorofa. Umenielewa? Kwa sababu mimi ninapopanda juu naenda kulala tu. Sina sitting room juu, sina jiko juu, sina nini, naenda kulala na nina balcony tu basi. Simple. Nimejikuna kulingana na Uwezo wangu.
Uwezo wako. Na Harmonize amejikuna
kutokana na uwezo. Ndio maana nakwambia hivi, yani usimjaji mtu kwa namna ambavyo labda shughuli zake, umaarufu wake, ukubwa wake. Swala la kujenga ni topiki nyingine. She, kuna wangapi walishika hela hata chumba kimoja wameshindwa kujenga? Kwa mtu anapojenga hata chumba kimoja, hata kama mnamuona na jina kubwa kajenga tu chumba kimoja, appreciate.
Twende tukaone ghorofa lako sasa.
Wenzetu.
Bana, twende tukaone ghorofa la Mr House Building Solutions. Mengi amezungumza hapa. Amelisifia kwa uzuri ghorofa la Harmonize, amelikanyagia kwa ngazi zake. Tunakwenda kutazama ghorofa lake. Linalingana? Bana, kama nilivyokuambia, kama ambavyo tulivyoweza kuzungumza leo, tupo na mmoja kati ya watu ambao wanahusika na masuala mazima ya ujenzi, Mr House Building Solution. Kilichotuleta hapa ni masuala mazima ya kuangalia nyumba ambazo yeye binafsi anasema ndizo wake zake wanakaa. Ya kwanza ni hii hapa, amesema anakaa mke mdogo, na badala ya hii ambayo hii ni nyumba ya chini, kuna nyumba ya juu, kwa maana kwamba nyumba ghorofa. Tunakwenda kuitazama kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho kwenye hii nyumba. Tunaangalia vile ambavyo amejaribu kuweka mandhari nzima, kuanzia rangi amewekaje, setup nzima, kwa sababu yeye anasema anachoshughulika nacho sio tu kujenga, pamoja na masuala mazima ya decoration, kwamba hapa weka hiki, hapa weka hiki. Mzee wangu, kama nilivyosema, sio?
Karibu hapa ndo nyumbani kama nilivyokuambia, hapa kwa mke mdogo, japokuwa si vyema, unajua sometimes tunafanya hivi kwa ajili ya kuwapa watu kwa sababu tunaishi na huenda na mimi kuna watu ambao wananiona kama mimi ndio role model wao. Kwa hiyo wakati mwingine pia tunawapa watu hamasa na nini vijana wenzetu. Si show off. Mimi sio mtu wa show off. Ila tunatoa hamasa kwa vijana wenzetu kwamba kila kitu kinawezekana. Kumiliki wake wawili kwenye umri mdogo inawezekana, kumiliki ofisi vile inawezekana, kampuni, kuwa Mr House inawezekana.
Kwenye nyumba hii kipi ambacho wewe umekifanya ama kampuni yako imefanya kuanzia masuala mazima ya utafutaji wa kiwanja, ujenzi, decoration za humo ndani?
Mimi kwanza nyumba zangu zote nafanya kila kitu mwenyewe. Hii kwa sababu hatujaanzia nje tu, lakini hii ni small house. Eneo lipo nje kubwa tu, lakini nimeamua kukiweka kidesign kwa sababu huyu mke mdogo nimekwambia. Kwa hiyo hii sio nyumba kubwa. Kwa hata ndugu nini mara nyingi wanafikia nyumba kubwa, afu huku wanakuja tu kumsalimia na nini, lakini hakuna mtu ambaye atakayelala hapa. Kwa hiyo nimeamua kutengeneza kidude tu kidogo dogo baadaye, na nimekwambia pale kuna project yake naye maisha yakishakuwa vizuri zaidi, kwa sababu yeye ameingia ana muda mrefu, lakini yule ambaye utakapoenda huko yeye ana muda mrefu. Kwa hata nilichokifanya kule yule ana deserve kumfanyia vile, kwa sababu sasa hivi mke wangu wa huyu ambaye tutakaenda kwenye gorofa na miaka naye inafika miaka 17 sasa hivi.
17.
17. Ya kwenye ndoa inafika miaka 11, miaka 10 na miaka 10, 11. Hiyo mingine ya uchumba na nini, 17, 18. Sababu nimeanza naye mimi, yani ndo mwanamke wangu wa tangu utoto mpaka nakuwa naye.
Tusalie hapa kwenye hii nyumba ambayo umesema mke mdogo. Mgawanyiko upoje? Kuna vyumba vingapi? Kuna jiko, kuna nini na nini?
Hii kwanza ni nyumba ya chumba kimoja tu cha kulala ambacho kina choo ndani. Na hapo kwa nje nimeweka choo cha wageni, public toilet. Ikitokea labda mgeni emergency haiwezi kuingia chumbani kwangu, ataenda hapo nje. Umenielewa? Lakini hii ndo sitting room yangu kama ambavyo unavyoiona, simple tu.
Onesha, onesha.
Decoration nimeifanya mwenyewe. Uzuri ni kwamba naweza na hapa kidogo kuna kaelimu ni wape wadau. Hii ukiangalia decoration ya humu ndani yote ni seti zote ni mimi mwenyewe. Na hata ukiangalia design ya pazia, ukija kwenye sofa kuna gold, kwenye pazia kuna gold, hapa kwenye hii mito kuna gold, yote ni mimi mwenyewe. Ukiangalia chini kwenye zulia hili na yenyewe kuna asili kama ya ugold. Kwa hiyo humu ndani gold ndio imebeba hii sitting room yetu. Ehe, alafu kuna pale kuna ya watu wawili sofa, hapa kuna watu wawili, alafu ukija hapa kuna sofa ya mtu mmoja.
Hii ni kwa ajili tu ya urembo. Haya ni mambo ya kike mwenyewe. Huyu mke wangu ametaka kuweka hii ring light kwa ajili ya kupiga picha na nini, lakini pia nimeiweka hapa mbele kwa ajili ya decoration. Alafu pia kuna mti wa artificial. Kuna ua la artificial hili hapa hivi. Hili ni ua la artificial ambalo kwa sasa hivi ukiweka sitting room kwako ama sehemu yoyote ambayo unahitaji kufanya decoration inapendeza. Lakini pia hapa kuna saa ya ukutani. Hizi ni saa za decoration ambazo si vyema kama ningekuja kuiweka kwenye ule ukuta wa mbele wa showcase. Nimeweka hapa, hata ukiangalia combination yake unaipata vizuri tu. Aha. Na hii ni taa ya emergency, tumii sana. Taa ambazo nazitumia ni hizi taa za kwenye gypsum. Hapa kuna picha yangu ya ndoa ambayo ni hii hapa. Hapa kuna picha yangu ya ndoa, picha ambayo nikiwa na muoa bibi, kwa sababu bahati ambayo nimeipata kwa mke mdogo, nimemuoa kipindi ambacho naweza kusema mambo mengi, hata kamera zishakuwa zina quality, vitu vingi. Ndio maana na kitu kama hiki. Kwa mke mkubwa kule ukienda, nasema yule mke wangu wa ujanani, kwa sababu hata picha zetu haziko, hata kwanza sina picha. Kwa sababu nilimuoa muda mrefu sana. Muda sana. Mimi kwenye ndoa sasa hivi nina takriban miaka 11 sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukareview mwenyewe miaka 11 mpaka leo, hata haya mambo ya mapicha picha, ma photoshoot yalikuwa sio kivile.
Tumejaribu kuona baadhi ya sebule ama nyumba za watu kunakuwa na zile picha za michoro michoro ya kawaida ile. Sio picha za watu husika au wamiliki wa nyumba. Kwa nini hujapendelea kuweka zile, umeamua uweke?
Sasa mimi huwaga kuna vitu kwenye nyumba napenda viwepo. Unajua kila mtu ana namna ambavyo anapenda decoration yake, namna ambavyo kwenye macho anataka iwe vipi. Mimi napenda sana picha ambazo za uasilia. Na ndio maana unaona hata hapa kwenye showcase yangu kuna picha za mke wangu ile pale, nyingine ile pale. Huyo yote ni Bi Warda huyu. Ametawala kwenye hii showcase. Lakini nimefanya simple showcase kwa sababu hapa ni sehemu namwambia hata mke wangu, namwambia hii kitu tulichokifanya ni kwa ajili ya tuna survive. Yani bado hatujafika kwenye yale target ama malengo. Kwa sasa hivi tunaishi kwenye vitu simple lakini kidogo vinaeleweka. Hivyo hivyo ndo tunaanza maisha, kwa sababu pia ni wadogo sisi unajua. Ndio maana pia nikakwambia hata mtu anachofanya kitu chochote appreciate. Kwa sababu leo wewe una hiki lakini kuna mwenzio hicho kitu ambacho wewe unachokiona kidogo mwenzako anakiona ndo ndoto yake. Kwa hiyo tumeumbwa kwa madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nina sofa, kuna mtu ana sofa.
Kuna namna ambavyo huwa wateja wako huwa unawashauri kwenye masuala mazima ya upakaji wa rangi na furniture za ndani, rangi zake labda?
Si nawashauri na pia nawafanyia, na nashukuru Mwenyezi Mungu wateja zangu wengi huwaga ninacho, yani kauli yangu kwao kama inakuwaga sheria. Nikiambia tufanye hivi ananiambia sawa Mr. House, haina shida. Yani hawanipingi. Na baadaye impact yake wanaiona. Kwa hiyo na wanaamini yani kupitia mimi.
Watu tukaone sehemu zingine za chumba sasa.
Hii nimekwambia kuna chumba kimoja. Kwa hiyo hapa ni sehemu, hii ni jiko.
Njoo cameraman.
Hii ni jiko ambayo unaweza ukaona nimetumia mbao kwa ajili ya kufanya installation ya hii kitchen cabinet yangu. Umeona bwana? Aha, kwa ajili ya Bi Warda aweze kufanya vitu vyake, installation ya vitu vyake yani, unanielewa? Huku sasa nadhani angekuwa hayupo ofisini mngemuuliza maswali mengi yanamhusu yeye. Huku kuna ndoo za maji, umeona bwana, kwa sababu bado tuna mitihani ya maji kukatika katika, bado hiyo kibongo bongo hiyo ipo. Kwa hiyo tuna huku tuna nani, tuna store ya maji. Jiko letu ni kubwa kidogo, sio dogo wala sio kubwa sana, lakini ni kubwa kidogo, lina deserve yani kuweka mambo mbalimbali. Hapa kutakuja baadaye. Hapa kuna mabo ambayo bado sijapata pesa. Nakwambia na kidogo kuna kimsoto kimenikuta hapa. Kwa hiyo hapa kuna mabo ambayo nitaiweka mabo sheet kwa ajili, maana vitu vyote vitakuwa vionekani na baadaye utakuwa unafungua ndio unaweza kuona vitu, lakini hapa maana yake kuna mabo ambayo itakuja itakaa kwa ajili ya kuweza kama labda unataka kukata nyama kufanya nini. Nadhani kazi ya mabo naijua, mabo ni hii hapa. Ni asili yake inakuwa kama hivyo.
Sawa, ni najaribu kutazama hizi tiles ambazo umeweka jikoni. Kuna baadhi ya nyumba kama kuna tiles zake kama zinakuwa zinafanana na zile za kukanyaga. Hivyo mnazingatia nini kwenye masuala mazima ya ujenzi? Tiles ambazo zinakaa jikoni ukutani na zile ambazo zipo chini. Hasa hasa wewe huwa design unazingatia nini?
Yaani hapo unazungumzia tiles za wall na za kwenye floor. Hapo kwanza tiles zinatoka nadhani ziko za design mbili, kuna za Kichina na za India. Tiles za India nadhani Wahindi unawajua, wamebase sana kwenye decoration, yani vitu vyao. Tutaenda kule nyumbani kwangu kule kwengine nyumba kubwa, utaona nimetumia tiles za India.
Zenyewe ni tofauti kabisa na za Kichina. Za Kichina hawajabezi sana kwenye, yani hawaja complicate, hawana maua, hawana decoration, wenyewe unakuta tu plain kama hivi au unakuta kitu kama hiki. Unielewa? Lakini Wahindi wana mambo mbalimbali. Kwa hiyo mteja unamuuliza kwanza, kwa unataka tiles za nani? Za India, za Mchina? India iko juu kwenye quality mpaka kwenye muonekano. Mchina yuko chini kwenye quality mpaka kwenye muonekano. Kwa hiyo choice anabaki nayo yeye.
Sawa, twende sehemu inayofuata sasa tukaone vile ambavyo chumba cha Biwalda, chumba cha mke, tuone vile ambavyo kimedesainiwa.
Sasa huko nakuingiza chumbani sasa. Cha Biwalda. Huko ndo chumbani. Huko ndo chumbani kwa Biwalda sasa. Biwalda mwenyewe chumba chake ndo hiki hapa.
Njoo, njoo, njoo muoneshe.
Mpaka hapa nadhani mtakuwa leo kidogo jamani, naomba hii Nyundo nimekupa shavu sana ndugu yangu. Umeona bwana, hapa ndo chumbani kwa Biwarda, na hii ndo sehemu ambayo Mr. House Decoration fuvu langu ninapokuwa nimezunguka huko nishapigwa na masimenti na mavumbi nini, nakuja na stay hapa na lala hapa. Ili kabati letu ambayo tunahifadhia nguo zetu. Hii ni wenyewe wanaita nini? Sehemu ya dressing table, sehemu ya kujipodoa. Mke wangu anajipodoa hapa. Hii ni sehemu ambayo ya kuhifadhi viatu, umeona bwana. Alafu hapa hiki ni choo. Hiki ndo choo ambacho umeona bwana, hiki ni choo. Hiki ndo choo chetu. Kwa mpaka hapa nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri sana. Lengo na dhumuni, narudia tena, si kwamba to show off, kwa sababu sina sababu hiyo, kwa sababu hata ambavyo nimevionyesha ni vitu vya kawaida sana kwa wenye navyo. Kikubwa ni kutoa inspiration kwa vijana, kutoa hamasa, naweza kusema kwa lugha ya Kiswahili. Kila kitu kinawezekana, kifanye kwa udogo, lakini fanya the best. Twende gorofani.
Yes bwana, ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha mazungumzo na ndugu yangu hapa Mr. House Building Decoration, mmoja kati ya watu ambao shughuli zao kubwa ni kujenga sambamba na kuwashauri watu kwenye masuala mazima ya ujenzi. Leo tukasema Nyundo TV, wacha tumtembelee ndugu yetu tuzungumze naye, atuambie vile ambavyo ameweza kuona mwaka 2024, vipi ambavyo amejipanga kuelekea mwaka 2025, lakini kubwa zaidi atuonyeshe bwana yale makazi ambayo yeye anamiliki. Sio kila siku tunaona tu kwamba anawajengea watu nyumba na yeye anayo. Ameshatuonyesha nyumba ya kwanza ambayo ni nyumba ya chini, anasema ni nyumba ya mke wa kwanza, na this time tupo kwenye nyumba fulani hivi, kijumba fulani hivi, ghorofa fulani hivi ambalo yeye mwenyewe anasema ghorofa simple. Nazungumza naye atuambie gharama gani ambayo imetumika kwenye ghorofa hili. Mzee wangu, nadhani tumeshafika kwenye nyumba yako ya juu.
Hapa ndo nyumba kubwa naweza kusema kwa mke mkubwa yani. Kwa tuko kwa mke mdogo, hapa ndo kwa mke mkubwa.
Ndio. Ulikuwa una fujo sana kabla hii ghorofa halijaisha. Fujo zile zimesadifu ama zilistahili.
Kwako, alafu likawa halijakwisha na ukaliproud kwamba ni la kwako. Sisi Waislamu tunasema kuna vijicho. Kwa hiyo ningesema mapema kwamba bana, hili kigorofa hiki ni cha kwangu. Ya Mungu mengi, lakini pia wanadamu wanaweza vile vile. Huenda nisingefikia hapa. Japokuwa tuna imani tunamwamini, lakini Mwenyezi Mungu pia amesema tukae mbali na wenye vijicho. Kukaa nao mbali maana yake ni kuweka mipango mingine iwe ya siri mpaka itakapokuwa imemalizika. Sio kila kitu kwamba akijakuwa basi wewe unakitangaza. Kwa hiyo kipindi kirefu sana tangu naanza hii nyumba na nini, sikuwahi kusema kwamba ni nyumba yangu. Ila kwa wadau wanaonijua vizuri wanajua kabisa kwamba pale ni kwake. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwangu.
Sawa, nimepata ukakasi kuona mazingira ambayo umetengeneza ghorofa hili. Maeneo ya Mbezi kwa Msuguri, moja kati ya maeneo ambayo magumu sana la kwanza, alafu ni maeneo ambayo yana mwinuko mwingi. Hapa kuna mlima, hapa kuna kibonde. Ni kiufundi sasa tuzungumze. Ni rahisi kiasi gani ama ni ngumu kiasi gani kutengeneza ghorofa ama nyumba kwenye mazingira ya mwinuko kama hivi?
Gorofa ni kila siku, hata wateja zangu nawajengea ama wanaotamani nawaambia gorofa si jambo dogo. Mimi mwenyewe binafsi nimeona nilichokifanya, japokuwa nawajengea pia na watu. Yaani hata kama mtu kajenga gorofa chumba kimoja, narudia kwenye pointi yangu kule kule, appreciate. Kwa sababu ujenzi unauma, yani ujenzi unaumiza, unaumiza sana. Ujenzi ni ghali, na ndio maana mtu yuko lazi anunue gari kwa kujenga. Sababu kujenga kwanza ni kama kunataka moyo na roho vile vile. Kwa hiyo gorofa sio rahisi. Yaani tusipeane tu kwamba ile moyo, lakini kujenga gorofa sio rahisi. Yaani gorofa linahitaji pesa, inahitaji uwe na nguvu.
Jenga ghorofa sio rahisi. Hakuna ni gharama kiasi gani? Hebu tuhamasishe watu kwa hiki.
Kwa hiki cha kwangu hiki Police post hiki, au kwa sababu Hiki ni kama kipolice post tu, sio gorofa.
Hiki cha kwako?
Yaani ni mfano wa gorofa. Yaani ukizungumzia gorofa huwezi kusema Mr. House ana gorofa. Umeona bwana, hiki ni kama kipolice post, ni sehemu, kwa sababu gorofa ili liitwe gorofa, at least juu mwe mnapanda hata watu watatu kulala. Yaani wewe unapanda wewe, mwanao, labda na chumba kingine cha ziada. Lakini mimi napanda mimi kama mimi hapa juu. Napanda mimi na kwenda nalala na choo changu basi.
Maana kwamba wife analala wapi?
Si ndo mimi na mke wangu? Yani maana yake juu hatuna mtu mwingine ambaye tunapanda naye. Yani hakuna chumba kingine. Kwa hiyo hiyo ni ndio maana nasema hiki ni mfano wa gorofa, ila halijakuwa gorofa bado. Ila kwa hapa nilipofikia najipongeza kwa sababu nilikuwa sina, lakini leo ninacho. Na ni ndoto ya kila mtu. Wewe mwenyewe utamani kupata hata kichumba kimoja juu kama hivi. Kwa sasa kwa nini mimi nisiseme alhamdulillah? Na yeye sema mashallah kwanza.
Mashallah. Kwa hiki ulichokifanya.
Usije ukaniwekea kijicho na wewe pia hapa.
Gharama
Gharama huwa hapa ni sio muongo. Hapa kwa mahesabu ya haraka haraka mpaka finish. Kwa sababu hii nyumba hichi kidude hichi project kimekula kama milioni 25 hivi. Kwa nini? Kwa sababu ya finishing yake. Hakuna kitu ambacho kimenila hela kama finishing. Finishing ni imenila hela sana. Yaani hata ujenzi wenyewe hauingii kwenye finishing yake. Nimekuonesha tiles, nimekuonesha rangi, yaani mambo mbalimbali. Wiring ambayo imefanyika kwenye hichi kidude pia sio poa, japokuwa ni chumba kimoja. Kwa sababu kwenye fahari ya nyumba tunasema nyumba sio nyumba, nyumba ni finishing. Yaani nyumba kupanga matofali wala hata mtu asikutishe. Hii mijumba mimi kiasi siku naijenga mijumba inakosti milioni 16 14. Baada ukishamaliza sasa pale unafanya nini ndani? Unafanya maajabu gani? Hapo ndio wewe unakuwa mwanaume au wewe ndio unakuwa mwanamke sasa. Kama umejenga mwanamke basi utakuwa mwanamke kweli yani. Tunauona hapo mwanamke wako. Kama yeye ni mwanaume basi tuone wanaume wako kweli pale. Tiles unaweka bei gani? Umenielewa bwana? Unafanya finishing ya umeme wa staili gani? Kwa sababu kwenye finishing ya kila kitu kuna finishing za aina tatu. Kwenye tiles kuna categories tatu, kwenye umeme kuna aluminium categories tatu, kwenye finishing ya rangi kuna categories tatu. Zote zina maskini, zina level ya kawaida, zina utajiri. Zote. Kwenye bati kuna level tatu. Umenielewa bwana? Kuna mtu mimi kuna nyumba naijenga. Tena nasema naijenga, naifanyia renovation sasa hivi iko wazo. Juzi tumeenda kuchukua bati imekosti milioni 10 na ngapi ile nyumba? Kama Milioni 16 bati tu.
hizo bati tu.
Mbao nimepeleka juzi za milioni 6 na point. Kwa hiyo kupaua peke yake pale mpaka fundi kila kitu takataka zote inaweza ikawa imeondoka kama milioni 28 27. Kupaua tu yani mbao plus bati plus fundi 27 28. Sasa 27 28 ukija kuijenga nyumba ya vyumba vitatu au ya vyumba vinne ukaijenga mpaka kwenye boma imeenda sana milioni 16 18 mpaka fundi mpaka material 16 18. Ikivuka 20 basi labda kuna vitu vingine labda kifusi 20 22 inafika. Pasi vifusi sijui ni ile chaji za maji sijui ni tuwekee 22. Maana yake bado unaweza ukajenga boma isifikie thamani ya nyumba ya nyumba ambayo imepauliwa na bati quality na mbao za dawa quality plus fundi. Kwa hiyo umeona tofauti wa finishing inapoanzia.
Kumekuwa na kawaida moja watu wengi ambao kama nilivyokuuliza kule kwa mke mdogo, swala la kuongeza sifuri. Mr. House huwa amekuwa ni mtu ambaye kwa muonekano wa nje mtu akikuangalia baadhi ya watu wanakuogopa, anakuwa ni mtu ambaye kama vile unajihusisha masuala mengine ya FREEMASON. Kijana mdogo lakini una wake wawili, una pesa, una gari nzuri. Kwa namna fulani hivi mtu anasema kwamba pesa ipo. Lakini kwenye nyumba yako ya juu umeniambia milioni 25 tu, hujataka kusema milioni 250, kwa maana kwamba kuongeza sifuri wala milioni 50. Kwa nini umetaja kiasi halisi? Hii unatengeneza picha gani hasa kwa wale watu ambao wanakutazama?
Mimi kwanza nature yangu mpaka nimepata hili jina ambalo wewe umekuja hapa tunafanya hii interview. Mimi ni fundi ambaye nawashawishi kila siku watu wajenge. Nawaaminisha kila siku watu ujenzi kwamba sio ghali. Sasa leo hii nikianza kuongeza sifuri unafikiri nini kitatokea? Lakini hii nyumba watu historia yake wanaijua. Hichi kigorofa mpaka kinafikia hapa. Wewe nenda kwenye YouTube channel yangu, angalia utakutana na hichi kigorofa. Hii haikuwa gorofa. Hii nyumba ilikuwa kama ambavyo nitakavyozunguka utakavyoiona. Lakini hapa palikuwa ni chumba kimoja cha chini. Mimi nilichokifanya nikafumua paa, nikaweka nguzo, nikaotesha nguzo, nikapata kichumba kimoja juu. Kwa hiyo historia ya hiki kigorofa watu wanakijua from the scratch mpaka hapa ambapo kilipofikia. Alafu sina sababu ya kuongeza sifuri. Kwa nini?
Kuwatisha kidogo.
Nimtishe nani shekhe?
Yaani mimi nimtishe nani? Kuna watu Bobu, kuna watu mimi sasa hivi na miaka 33, kuna watu wana miaka 25, 20 wanamiliki vitu vya ajabu Sheikh. Wanamiliki hela, wanamiliki mabangalo. Sasa mimi namtisha nani? Wewe ulimbukeni sasa. Kwa sababu ninachokifanya tu peke yake ni kwa sababu wewe mwenyewe unaona ni namna gani ulivyoniconvince bana tufanye hivi, ulinishawishi mpaka nimefanya hiki ambacho nilichokifanya.
Watu waone.
Watu waone, lakini si sawa. Yaani sasa nikianza kuonesha show off, kuna mtu na uvimiliki mimi vyote hivi. Yaani yeye anamiliki mara 10 mara 7, afu ni mdogo wangu kabisa. Si anipati kwa umri.
Akupati kwa
Kwa mimi kwanza sina kitu. Ila tunafanya hivi kwa sababu kuna vijana ambao hawana kitu kuliko mimi. Kwa hiyo tunawaonyesha kwamba bwana, wewe wanangu, mbona inawezekana? Unajua hapa kuna watu unajua wenye akili timamu wanakuwa wanaamini kwamba kama yule jamaa ameweza. Kuna watu wananijua mimi nimesoma nao, labda shuleni nilikuwa kilaza. Umeona bwana? Wanaamini sasa yule kilaza ambaye mimi nilikuwa namburuza ameweza, naye anapata tumaini. Anaamini kwamba kumbe na mimi nikipambana inawezekana. Ndio lengo sasa. Lengo
Bwana anasema lengo kubwa kwa wale ambao wanasema kama mwamba kafikia hapa na wao wakipambana inawezekana. Yes, bwana nikwambie tu ya kwamba 2024 tayari tumeshaimaliza. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mambo yako hayakwenda sawa kwa mwaka 2024, kuna mambo mengi ambayo ulipanga uyafanye lakini hayajatimia, hasa hasa kwenye masuala mazima ya ujenzi. Ulipanga kwamba ujenge, ulipanga ununue kiwanja. Endelea kumtumainia Mungu, huenda 2025 ukawa mwaka mzuri sana. Huenda kwa unajiuliza kwamba kwa nini tumeyafanya yote haya. Tumekuonyesha nyumba ya kwanza na tumekuonyesha nyumba ya pili. Dhamira ni moja tu, kutiana moyo vijana kwamba inawezekana. Mwamba ana miaka 33 kama mwenyewe alivyosema, lakini anamiliki nyumba mbili na wake wawili. Mimi hapa na miaka zaidi ya hiyo 33 sina nyumba hata moja. Kwa namna moja ama nyingine kwamba nimehamasika kwa vile ambavyo mwanangu anahangaika, anachakalika na pambana na niweze na mimi kupata kama vile ambavyo yeye amepata. Tunaendelea kukutia moyo ama tunaendelea kutiana moyo sisi ambao kwa sasa bado hatuna nyumba, tuendelee kupambana. Naitwa Mr. House Building Decoration ama Solution, mmoja kati ya watu ambao wanahusika na masuala mazima ya ujenzi. Kama unahitaji kujenga, kama una nyumba unahitaji fanyiwa maboresho, kama una kiwanja unatamani ugewe msaada wa maelezo kwamba hapa nyumba design gani inastahili kujengwa, unaweza kumtafuta. Anaitwa Mr. House Building Solution. Mzee wangu, twende tuitazame sasa. Tuanze nyumba, amini nyumba hii, nyumba mpya ama nyumba kubwa, sehemu ya kwanza mpaka ya mwisho. Ama unasemaje?
Ni sawa, lakini narudia tena. Watu wasije wakamind. Lengo sio kunyooshana. Lengo ni kupeana motisha kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo twende nikawaonyeshe sasa.
Baba, nimemaliza.
Bwana, mambo vipi? Kama ambavyo nilivyoeleza, na hii nadhani ni exclusive ambayo nimempa shavu mwanangu Nyundo hapa kwa sababu tumetoka mbali na mara nyingi yeye ndo huwaga anakuja kunifanyaga interview. Kwa hiyo issue ni kwamba watu wengi walikuwa hawaelewi kwamba hii nyumba ama hichi kigorofa cha chumba kimoja ni cha nani, muhusika ni nani. Walikuwa wanajua kama ni cha mteja tu, lakini leo sasa tarehe 1 mwaka 2025 nimeamua niaweke wazi kidogo baadhi ya maisha yangu. Tumeanzia ofisini, tumetoka kwa mke wangu mdogo, na hapa tupo kwa mke mkubwa, na hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo before ya kuanza kuichambua hii nyumba, wadau wangu, ningependa yani kama una wasaa mzuri iangalie hii video mwanzo mwisho wa hii nyumba. Lengo hata wewe ambaye mwenye kieneo kidogo, hili ni eneo langu ambalo lina 20 kwa 20, lakini namna ambavyo nilivyolifanya, nimelifanya limekuwa la kibiashara, lakini pia mimi mwenyewe naishi humo humo. Kwa hiyo kama unataka kujifunza kitu chochote hapo kupitia hii nyumba yangu, unaweza ukaendelea kuangalia. Lakini before ya hivyo, nipo na mwanangu huyu anaitwa Komoro. Huyu Komoro bwana ni mtu muhimu sana kwenye kampuni yetu ya Mr. House Building Solution. Ni fundi wangu, lakini pia ni mwanangu kwa upande mwingine, ni ndugu yangu, ni mtu ambaye tunashirikiana kwenye kazi zetu, na yeye ni fundi mkuu kwenye kampuni hii, ni fundi mkuu wa kupaua, yani zile roofing ambazo hazivuji sijui nini na jimwambafai na nini, huyu bwana ndio yeye ndo tunashirikiana kwa pamoja. Ananipa mawazo yake na mimi nampa ya kwangu. Hizi nyumba ambazo unaona zote ambazo tunazipaua, huyu bwana ana asilimia zake nyingi sana kwenye kuhakikisha anaipandisha hii kampuni yetu na kuwa kwenye kiwango kizuri. Anaitwa Komoro, umeona bwana eh? Kwa hiyo huyu ni fundi wangu mkuu kwenye swala zima la kupaua. Tuko naye na leo amekuja nyumbani hapa, nikaona sio kesi na yeye mpate kumjua na kumuona, kwa sababu unavyozungumzia Mr. House si kwamba niko mwenyewe, nina timu ya watu. Timu yenyewe ndio kama huyu bwana Komoro. Komoro bwana, asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa sawa. Mimi ndo Mr.
Komoro Mr.
Pa.
Pa.
Nashirikiana bega kwa bega Na Mr. House. Tunafanya kazi pamoja, kampuni yetu itakuwa na itakuwa na itaendelea.
Asante sana ndugu yangu. Bwana, sasa ndo kama ambavyo nilivyokueleza kwamba nataka niingie kwenye pande zote ama kona zote za hii nyumba yangu ili uweze kujionea nini ambacho nimefanya, sababu sio kila siku nadili na nyumba za watu. Leo tupo mjengoni kwangu kabisa. Kama ulikuwa hii nyumba kila siku nilikuwa naiposti, kila step by step naiposti, basi unatakiwa kuelewa kwamba hii ni nyumba ya Mr. House na ni nyumba kubwa, kwa sababu tushatoka kwenye nyumba ndogo, sasa tupo kwenye nyumba kubwa. Kwa hiyo hii nyumba bwana, kitu cha kwanza kabisa hapa nina barabara. Hii barabara inaenda mpaka pale ndo kuna barabara kubwa ambayo ile barabara kubwa inaenda moja kwa moja, ukienda enda kwa Msuguri hivi unaenda Malamba mwisho. Umeona bwana eh? Na huku kuna hii nyumba ina pande takriban pande tatu. Pande moja ni hii hapa ambayo naishi mwenyewe, pande ya pili ni hii huku, halafu pande ya tatu ipo huko nyuma. Kwa kote tutaenda, kuna nini? Tuendelee kuangalia. Umeona bwana, hii nyumba kama ambavyo nilivyoeleza ni ghorofa. Kwa hiyo tunafahamu kwamba ghorofa lazima itakuwa ina chini na juu. Hapa chini kuna chumba hiki hapa, ambako hiki chumba kina choo. Hiki chumba bwana nimepangisha. Hapa chini napata kodi shilingi 100,000, chumba na choo. Alafu kwa hapa nako kuna chumba ambao dirisha lake ili hapa, lakini hiki chumba ni kwa ajili ya mtoto wangu mdogo, ana miaka sasa hivi ana miaka 7 nadhani, ana miaka 6. Kwa hiyo chumba chake ni hiki, alafu kwa pale hivi kuna jiko. Tutaingia huko nitakuelekeza. Kwa hiyo kwa chini hapa nimepata chumba na choo, nikapata na kichumba kidogo dogo kwa ajili ya mtoto kulala, kujistiri, pamoja na kijiko kidogo dogo cha mke wangu. Tukitoka hapo kwa huku kuna, nikija huku kuna vyumba, huku kuna vyumba vinne. Huku kuna vyumba vinne ambavyo kuna geti hili. Karibuni bwana. Huku kuna rumu nne ambayo rumu ya kwanza ni hii. Rumu ya kwanza ni hii hapa ambayo ina chumba na choo. Alafu pia rumu ya pili ni hii hapa ambayo pia ina chumba na choo. Alafu rumu ya tatu ni hii hapa ambayo ina chumba na choo, na rumu ya nne hii ina chumba, choo na jiko. Hii kidogo imepata kidogo inanyongeza. Ukiingia hapa unaingia jikoni, alafu ukiingia huku kuna mlango tena ndio unaingia kwenye chumba na choo. Na kwa sababu hii nyumba yangu ina wapangaji wengi na tunaelewa wapangaji changamoto kubwa ni swala zima la umeme na maji. Kwa hiyo nikaweza kuweka separation meter hizi hivi sub meter, ambavyo hapo ukiangalia kila mmoja ana mita yake. Yaani kila mmoja hapa anakuwa na mita yake kama ambavyo unavyoona. Isipokuwa mimi nimejitoa kwenye swala la hizi sub meter, mimi nina umeme wangu wenyewe kutoka tena nitakuonyesha na nini. Kwa hiyo hapa hivi ni sub meter za wapangaji wa upande wa huku, ziko 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hapa wako wanne na huko kile chumba cha chini kimoja ndio inapata idadi ya sub meter 5. Alafu upande wa kule na wenyewe nao wana sub meter zao. Umeona bwana, kwa tutaenda na utajionea. Lakini before ya kwenda huko nyuma kwenye project nyingine, hapa nina project ambayo pia naianzisha. Hii ni pia na yenyewe nao ni ghorofa ambayo hapa chini kuna hiki hapa chumba, alafu kuna jiko lile pale, alafu kwa hapa ambacho ni hiki hapa ni choo. Alafu juu maana yake nitamwaga slabu. Sasa kulingana na mimi mwenyewe pia napenda maisha fulani mazuri, hakuna mtu ambaye atamani natamani. Kwa huku juu nitakachokifanya, kuna kitu ambacho kwenye ghorofa ya Mwijaku ambacho ameweza sana kufanya. Mwijaku alivyotengeneza ghorofa lake, kuna kitu ambacho kinanikosha sana. Juu ameweka open sitting room. Yaani kule kwenye roofing yake juu kuna open sitting room. Kwa hiyo mimi hapa baadaye nitaweka open sitting room. Chini hapa nitaweka mpangaji ambaye kwa mahesabu ya haraka haraka hapa nakula 150,000. Alafu nitaweka open sitting room, na ndio maana unaona zile nondo pale. Nikiwa niko juu kule hapa maana yake kutakuwa kuna muunganiko. Kwa hiyo napita hapa juu, nitafunga flat yangu kwa hapa hivi. Kani kama unavyoona lifestyle ya Mwijaku kwenye ile roofing yake, natamani na mimi siku moja hapa niweke open sitting room. Kwa hiyo mapumziko yangu yatakuwa ni hapa juu, chini napiga hela. Ikitokea nimepata riski zaidi, nataka kuhama sasa kuachia wapangaji, nitajenga Hapa juu, kwa sababu itakuwa tena mimi sipo, lengo na dhumuni niendelee na juu kupata pesa, nitaua ile open sitting room. Kwa mpaka hapa nadhani mmenielewa. Lakini pale pia tuna choo cha kisasa ambacho mara nyingi huwaga navitengeneza mimi mwenyewe na viandaa mimi mwenyewe. Umeona bwana, mimi sio mganga ambaye ajigangi, mimi ni mganga ninayejiganga. Hiki ni choo cha kisasa tulifanya, nadhani nilichukua content yake, watu wanaijua, wanaonifuatilia wanaelewa. Hapa tulizika mawe, system ya mawe ipo hapa, alafu hapa hiki ndio choo chetu cha kisasa. Kwa hiyo vitu kama hizo. Lakini pia humu ndani bwana, tukiachilia mbali na hizo submita za umeme, pia kuna mita za DAWASCO ambao kila mmoja ana mita yake. Ukiangalia huku watu wa upande wa huku mita zao ziko huku, tutakuja huku utaona. Lakini pia watu wa huku mita zao zote hizo hapo. Kwa kila chumba kina mita yake ya maji. Sasa tutoke huku twende upande wa pili, upande mwingine wa wapangaji. Unaona mita zilivyokuwa nyingi, maana yake na huko chini zipo hivyo hivyo. Kwa kila mmoja anakuwa na mita yake ya maji. Lengo ni kuondoa zile misunderstanding ya watu, kwa sababu watu sometimes ukifanya hizi mambo zikawa pamoja wanakuwa wanagombana gombana sana. Kwa hiyo kuepukana na hilo unawatenganisha ili kila mmoja anapoingia anafanya maisha yake. Ana umeme, ana pesa, analala giza. Ana hela ya maji, akogi. Umeona bwana? Hapa nisingependa nipazungumzie sasa hivi ukuta huu, nitazungumzia baadaye baada ya kutoka huko. Umeona bwana eh? Kwa sababu hapa kuna namna ambavyo ningependa wadau waelewe nini maana ya finishing, nini maana ya decoration. Lakini kwa upande huu nina hii nyumba nimeimodify sana. Hapa nina chumba ambacho kina kiingia hapa ni jiko. Hapa kuna jiko, alafu ukiingia hivi kuna chumba. Nadhani nilionyesha video ya before hapo kwamba hiki chumba tulikibadilisha, tumekigeuzia huku. Kwa hiyo hapa nako nimekula kodi ambayo kodi yake hapa ni 150,000. Umeona bwana eh? Alafu kwa huku na kwenyewe nako, kwa huku na kwenyewe hapa kuna chumba ambacho kina jiko ambayo jiko lake li hapa na chumba na choo. Alafu na hapa nako kuna jiko na chumba na choo. Hapa nakula 100,000 100,000. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukapiga hesabu kule laki mara 5 mara 6 mara 7 150,000. Umeona bwana eh? Kwa mwezi unaweza ukajua naingiza kiasi gani. Lakini pia nimehakikisha kwa sababu nimejenga sehemu ambayo sio ushuani, sehemu ambayo ni uswahilini kidogo. Kwa hiyo nimehakikisha kuna security ya kamera kama ambavyo unavyoona kuna kamera pale. Hii nyumba nzima nitakuonesha, naiona kwenye system hapa, natembea nayo yani hata nikiwa mbali najua, hata kule nyumba ndogo kule kuna kamera, nilisahau tu kukuonyesha, lakini naiona nyumba yangu popote ninapokuwa. Kwa hiyo kama ikifanyika tukio muda wowote anytime, na mimi pia na watoto wadogo, na sasa hivi kuna mambo mbalimbali, watoto kutekwa, watoto kufanya nini. Kwa hiyo hatufungi kamera kwa ajili ya wizi tu, tunafunga kamera kwa sababu ya mambo mbalimbali. Mwanao anaweza akawa yuko nje anacheza, mtu akaja akamchukua, akamuiba, akamteka, akafanya nini. Baadaye ukinani unamzumu ule mtu, unajua kama mwanangu alichukuliwa na mtu fulani. Kwa hiyo kamera inasaidia mambo mengi sana. Kwa hiyo nyumba ina security, na full security ya kamera. Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo unatakiwa kulitumia eneo lako vizuri. Bado sijamaliza. Huku chini nilibakiza eneo kidogo ambayo natamani uje nikuonyeshe. Nimeweza kuweka mabanda ya kufugia kuku. Lengo na dhumuni huyu mke wangu, kwa sababu yeye yupo nyumbani na yule wa kule yuko ofisini. Kwa hiyo huyu hapa apate sehemu ambayo anaweza akawa anaingiza riski na yeye anaweza akafuga chochote, akafanya chochote, akafuga kuku. Kwa huku kuna mabanda ambayo anaweza akafanya chochote kile ambacho cha kupata pesa. Kwa huku na mabanda haya ya kuku ambayo nimeyatengeneza na soon ataanza kufanya hiyo biashara ya ufugaji. Ukiingia huku nadhani unaona, na ndio mpaka wangu ambapo ulipoishia. Kwa hiyo nyumba yangu imeishia hapa kwenda huku juu. Tukitoka hapo sasa naweza nikakupeleka kwenye upande ambao mimi naingilia, ambao sifungamani na mpangaji yoyote, naingia mimi kama mimi. Kwa hiyo ndio nyumba yangu na Mr House ndio mimi hapa. Umeona bwana, kwa wadau ambao wangetamani labda kuelewa Mr House, sio kama nawajengea nyinyi kila siku, na mimi pia nina sehemu ya kulala, kuweka ubavu kidogo. Umeona bwana eh? Sasa hapa ndo sehemu ambayo mimi kama mimi naweza kusema ndo eneo langu hili ama ndo fence yangu. Huko kote sifungamani na mtu yoyote, mimi naingia hapa. Na ukitizama nimekwambia kuna kamera zile pale zinatumulika. Ni hapa chochote kinachoendelea nikitaka baadaye ku review na review vizuri tu. Hii ni garden yangu.
Huu ni ukuta wangu wa, naweza kusema ndo kama fence yangu. Hii ni decoration ya kisu ambayo nimeitengeneza. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa hii nyumba, wanaijua vizuri, hata usiku ikiwa taa zinawaka namna ambavyo inavyokuwa ina shine vizuri. Hapa nina grey, hii na dark grey na white na white. Lengo ni kutengeneza combination ya decoration nzuri, lakini pia nina marembo yale kule juu. Nilivyokuwa nayaandaa na yatengeneza, watu walikuwa wanaona process zote, na madirisha ya double glass ya aluminium yale pale. Tutapanda juu na balcony hiyo ambayo baadaye kuna kuja kukaa vioo, kuna vioo vitakaa namba 66 hapo. Nadhani baadaye Nyundo ya Heshima swali ataniuliza 66 maana yake nini na nitamjibu vile vile. Umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe napitia hapa, lakini japokuwa bado sijafanya finishing kwenye swala zima la paving na nini, ndio tunaelekea hivyo mdogo mdogo, lakini mimi mwenyewe makazi yangu yapo hapa. Kwa hiyo hapa ndo napoingia kwenye compound yangu. Kwa hiyo ukiwa hapa sasa unaweza ukiingia huku kulia, maana yake ni jikoni. Umeona bwana, eh? Huku ni jikoni, alafu sitting room yangu iko hapa. Sitting room simple ndogo ipo kwa hapa hivi. Kwa ukiingia hapa nadhani unakutana na sitting room, hapa unakutana na jiko. Kwa sababu mimi ni mtu wa decoration, kwa hiyo napendaga sana kukaa sehemu ambazo nzuri, sehemu hata kama ni ndogo, lakini sehemu zenye nafasi. Umeona bwana. Kwa hapa tukiachilia mbali na kule, hapa nimeweza kufanya ama nimeweza kuweka sofa za grey. Lengo na dhumuni la kufanya hivi ni kwa sababu ya hapa nina watoto, kule hakuna movement za watoto, hapa nina watoto. Kwa hiyo hii grey ni agharabu sana mtoto hata kuichafua. Hata kama mtoto akiwa mtundu na nini, hauwezi kukuta labda inachafuka kirahisi ama inaonesha uchafu. Kwa hiyo hii haionyeshi uchafu. Ndio uzuri wa hii nani, uzuri wa hii rangi ama hii decoration ambayo nimeiweka ya sofa. Lakini pia na showcase nyeupe hapo na zulia. Mambo ni kama kule tu, isipokuwa nimeweka utofauti wa vitu vichache vichache. Katika hali ya kumatch nikamatch. Mimi napenda sana gold. Gold ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo kule kuna gold, kuna malembo ya gold na hapa kuna malembo ya gold. Kwenye sofa yangu huku chini nimeweka na hivi ni vitu ambavyo fundi sofa nimemuelekeza nini nataka. Miguu ya gold na nikaweka hii urembo wa gold. Lengo nije kumatch na hapa pale kwenye pazia. Mimi pia ni mtu ambaye napenda sana pazia nzuri. Kwa hiyo kwenye pazia hapa nina white hii nyepesi, halafu na hii grey ambayo inabeba grey inakuja kumatch na hapa, japokuwa hii ni naweza kusema ni kama grey ambayo ina kwenye white, off white naweza kusema kama inakuja humo, lakini hii ni grey kabisa. Kwa hiyo inakuja inashabiana, ambayo hii white nyepesi inaenda kukaa pale kwenye ile showcase yangu. Kwa hiyo napata kitu fulani hivi ambacho ni combination nzuri, yani ukitizama ni sitting room ndogo lakini ina muonekano, ukikaa unakuwa uko very comfortable. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi na vi appreciate sana. Sasa tukiachilia mbali na hapa, ngoja nikuonyesheni sasa. Nimewaonyesha mke mdogo, lakini huu ni mke mkubwa. Saida njoo. Kwa hiyo kama ambavyo nilivyotambulisha kule ni nyumba ndogo ama ni mke mdogo, na huku nako na mke mkubwa ambao ni huyu. Huyu ndo Bi Saida ama Mama Amole. Huyu ndo mwanamke ambaye nimehaso naye, naweza kusema ni mwanamke ambaye nimetoka naye from the scratch kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe alilizia, sio kama mimi unajua nimenyoka sana, sio kusema labda kweli magendo au labda ni nini. Nilikaa na mke wangu nikamwambia, bwana, tulipofikia tumekaa miaka mingi, sasa hivi tuna miaka karibu 18 naenda ya maisha ya mahusiano ya ndoa, tunakaa miaka 11. Kwa hiyo nikamwambia bwana, mimi sitaki kuzinizini, sitaki nikukere kila siku. Akanipa ruksa ya mimi kufanya ndoa, basi nikamwoa Bi Warda. Kwa sasa hivi wako na wanajuana na wanawasiliana vile vile. Kwa hiyo nenda kapike mke wangu. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Sasa hivi nataka nikupeleke gorofani ukaone wadau wanapajua gorofani, wanapajua, wanajua finishing ambayo nimeifanya huko, wanaelewa. Lakini kwa faida ya watu ambao wananitizama sasa hivi, twenzetu. Kwa hiyo kama nilivyoeleza hapo ni sitting room, alafu kwa huku hivi huku kuna public toilet. Kwa wadau ambao wanaonifuatilia ama walioona hii video mara ya kwanza, hapa palikuwa kuna mlango wa chumba changu cha kichumba cha mtoto wangu ambacho kwa sasa hivi nimekifunga, ambapo ndo tumepata Lile jiko la mpangaji wa kule, yule mpangaji mpya ambaye nilikuwa nimekwambia. Kwa hiyo na pia before ya hiki chumba kuacha mtoto wangu, ofisi ya Mr. House Building Solution ilianzia hapa. Yaani hapa ndo palikuwa kuna ile ofisi ambao kwa wadau wa mwanzo kabisa ambao walikuwa wanakuja kunipa kazi, walikuwa mikataba yote inafanyikia nyumbani before ya kuwa na ile ofisi. Kwa hiyo nini tunajifunza? Tunajifunza kwamba vijana wenzangu, kila kitu kinawezekana. Mimi nilianza sifuri, lakini leo nina ofisi kule, lakini nimeanzia hapa. Lakini pia sijaanzia hapa, hata hapa palikuwa hakuna, nilikuwa ofisi tu ni simu, lakini leo hii nina sehemu ambayo unaweza ukanipata. Kwa hiyo yote yanawezekana, wadau wangu, tusikate tamaa. Lakini kwa sasa hivi huku kuna public toilet ambao mlango wake ni huu hapa. Mlango wake ni huu hapa. Hii ndio public toilet yangu. Umeona bwana, kwa wageni nini wanakuja huku. Kuna mahitaji yote, kuna shower, kuna mfumo yote ipo huku. Kwa hiyo vitu kama hizo yani. Sasa nataka nikupeleke gorofani uone namna gani ambavyo Mr. House mimi ninapolala, tukiachana na kule nyumba ndogo. Umeona bwana. Lakini sasa yote kwa yote ni kwamba kuna kipindi pale mara ya kwanza kabisa nilizungumzia ngazi za Harmonize kwenye ile gorofa yake. Leo hii unaweza ukaniambia kwamba wewe umemnanga Harmonize kwenye ngazi zake, lakini mbona una ngazi za chuma kama hizi? Ngazi mara nyingi tumezoea kuziona kwenye frame za Kariakoo zile. Umeona bwana? Na mimi kwangu nimeziweka kwa sababu mimi sina eneo kubwa, sijabahatika kupata eneo kubwa. Yapo maeneo ambayo nayamiliki makubwa, lakini bado sijafanikiwa kujenga. Kwa hiyo ndio nyumba yangu ya ujanani, ndio nyumba yangu ya kuanzia maisha, hii na ile ya kule. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu ya eneo ni dogo. Hapa nilikuwa mimi mwenyewe ningekuwa na eneo kubwa ningeweka ngazi za ajabu sana, sababu mimi vitu navijua vya ujenzi. Kwa hiyo mnaweza mkaona eneo lenyewe ni dogo. Nikisema nishushe ngazi za kujengea, maana yake zingeweza kufika mpaka kule kwenye public toilet. Kwa hiyo ndio maana nikaweka ngazi za temporary hizi, lakini ndo za kudumu kutokana na eneo lenyewe. Lakini baadaye humu nikishaweka paving, hizi ngazi zitakula rangi nyeusi. Hii ni rangi ya lead oxide. Kwa sasa hivi natumia ngazi hizi kwa ajili ya kupanda kwenye kigorofa changu cha chumba kimoja na choo. Umeona bwana. Huku nakuja kulala tu, sitting room yangu ile pale, jiko liko chini, public toilet ile pale. Kwa hiyo huku hata mgeni haingii, na waingiza nyinyi ili wadau muweze kuelewa. Lengo ni kutoa exposure, ni kutoa hamasa, umenielewa bwana eh? Kwa wadau, kwa vijana wenzangu, kwa madada, kwa watu ambao wananifuatilia kwamba waamini hata kwa uchache inawezekana. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo Mr. House Building Solution naweka fuvu langu. Umeona bwana, hapa ndio sehemu ambayo mimi naweka ubavu na nalala. Umeona bwana, hiki ndio kitanda cha bi mkubwa kama ambavyo unavyoona. Nashukuru wake zangu wanajitahidi kwenye masuala ya usafi. Namshukuru alhamdulillah, nashukuru wake zangu wananifanya nalala sehemu nzuri. I'm so proud. Umeona bwana, kabati letu la nguo kama ambavyo nimeweka utofauti kwamba kule vitu vingi nimefanya black chumbani, huku vitu vingi vimekuwa white. Lengo ni kuweka utofauti, ninapokuwa kule nihisi nipo kule na ninapokuwa huku nihisi nipo huku. Lakini pia niliwaelekeza swala la security. Umeona bwana, kulingana na mazingira ya eneo ambalo nipo, nimefunga kamera ambayo niliwaelekeza. Kwa hiyo kila kitu, hata kama nikiwa hapa nimelala, naweza kuona nani anapita, mtu mbaya namuona. Umeona bwana, naweza nikafanya hivi kwa usiku, labda nimelala pale nikataka kuangalia matukio, labda nimesikia kuna hitilafu yoyote au kuna jambo lolote, naweza kuangalia tu hapa kwa urahisi na nikagundua nani, yani na baadaye na rekodi. Nadhani kwa watu ambao wanamiliki kamera wanaelewa. Umeona bwana, lakini hiki ndio chumba ambacho nilichokuwa nakifanyia decoration kwa muda mrefu sana na nini, step by step unajifanya kazi ya huyu, unajenga, unapata riski kidogo, unakuja na kwako unajenga vitu kama hizo. Nikajitahidi pia kuweka arrangement ya taa kama ambavyo unavyoona. Umeona bwana, eh? Sikuishia hapo, nikaweka na hii taa ambayo imekuwa ikipendwa sana na wadau wengi sana. Hii ni taa ambayo watu wengi sana nimewafungia hii taa. Wengi sana, wengi, watu wengi wametokea kuipenda hii taa ya kati ya kuning'inia. Wamesema ni taa moja simple ambayo ina mwanga mzuri lakini pia ina muonekano mzuri sana. Wengi nimewafanyia. Lakini pia kitu kingine ambacho nimepata faida kwenye hii nyumba yangu ni huu mlango wa sliding. Huu mlango wa sliding bwana, huwezi kuamini umenipa kazi nyingi sana. Yaani nilivyoposti tu wadau wengi sana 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 wameupenda na wengi nimewafanyia kazi. Kwa kioo hiki hiki, kwa aluminium hii hii, umeona bwana.
Kwa hiyo mimi choo changu ni hiki hapa. Hiki ndio choo changu. Unaweza ukaingia ukaona namna gani ambavyo hiki huduma ya choo mimi naipatia hapa. Hiki ndio choo changu. Nilieleza kule utofauti wa tiles za China na tiles za India. Hii ndio tiles ya India. Tiles ya India yenyewe ina mbwembwe, ina mambo mengi, ina decoration. Hii sio tiles ya China, hii ni tiles ya India. Kwa tiles ya India yenyewe nadhani unaiona inajieleza. Hii ni tiles ambayo kwanza ina gharama, ni very expensive, lakini pia ina quality nzuri. Ukitizama hata ile maki yake, uzito wa tiles yake, quality yake iko vizuri. Muonekano wake nadhani unaiona. Mchina ana tiles kama hii. Lakini pia nikafanya hii ni sinki yangu. Umeona bwana, hiki ni glass yangu ambayo nimemechisha na hii. Hiki ni choo ambacho ni the best sana. Unajua hivi vyoo vya kukaa vipo vya design nyingi sana, lakini leo mimi nitatoa kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Hivi vinakuwa vina height mbalimbali, vina urefu. Umeona ukikaa hiki choo. Hiki choo ukikaa kina utofauti na vyoo vingine kwa sababu ya hizi height. Kuna vyoo ambavyo ukikaa unakuwa haupo comfortable kama ambavyo nilivyokaa mimi hapa. Alafu kuna vyoo ukikaa vinakuwa upo comfortable. Kwa hiyo tujitahidi tuangalie brand na kima, hiki urefu wa kutoka hapa mpaka hapa. Kuna vyoo mengine marefu sio sawa, lakini hiki ni simple. Umeona, nataka kukitizama. Alafu pia kitu kingine ni kwamba hii base ya nyuma kuna vyoo ambavyo vinakuwa vina plastic. Yaani huku ni plastic, lakini ukitizama ni dongo tupu. Umeona bwana? Kwa hiyo unaweza ukaegemea. Umeona bwana? Unaweza ukaegemea, lakini kile cha plastic huwezi kuegemea. Kwa hiyo hiki ni quality. Mimi napendaga sana kwangu kuweka vitu kwa hata mteja anamshauri, lakini sasa kuna mwingine anakwambia mimi budget yangu hainiruhusu. Hiki ni expensive, lakini ukichukua kile ambacho nyuma kina plastic ambacho yani hiki maana yake ukinunua umenunua choo chote, yani hiki ni complete. Hakina lile plastiki kwa nyuma. Lakini pia nina shut up. Hii ni shut up ambayo kwa ajili ya kunawia. Hii ni shut up ambayo ina combination nzuri na hii tiles nyeusi. Kama ambavyo nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye napenda sana kumatch. Nina hii shower ambayo ni shower ambayo hapa hapa una set na heater. Umeona bwana, mimi nina heater ambayo ni hii hapa. Nawasha hapa. Umeona bwana, nikiwasha hapa maana yake kule napata mpango wa maji moto. Umeona bwana? Maji moto yanatoka kama kawaida. Kwa hiyo ni vitu kama hizo yani mdau wangu. Umeona, na kwa kumalizia tunaweza tukatoka tukaenda kwenye balkoni yangu sasa. Ila tufunge hapa. Unajua sisi Waislamu bwana, unajua hivi vyoo vya kisasa ni usasa ndio umetuharibu, lakini kimsingi kabisa sisi Waislamu maisha ya kukaa na vyoo ndani sio maisha mazuri, sababu chooni ni chooni tu, ila sasa tunaishi kwenye usasa, lakini kuishi na choo sio sawa. Kwa hiyo lazima tufunge milango ya chooni. Kwa hiyo tunaenda kwenye balcony sasa ambayo natokea hapa, mimi mwenyewe natokea hapa. Lakini pia nilifunga mlango huu, nilifanya installation ya mlango huu ambao ni mlango wa kisasa, mlango ambao ukifunga umefunga, hauhitaji tena mlango mwingine aidha wa mbao ama wa grill. Wenyewe ukiweka umeweka. Hii ndio balkoni yangu sasa, nikija mimi nakuja na stay hapa. Umeona bwana? Hapa ni sehemu ambayo mimi nabarizi, napata upepo wa Mwenyezi Mungu, nakaa na wasalimia maneiba na nini, umeona bwana. Na humu hii ni barusta ambayo baadaye humu kutakuwa kuna glass, na sasa hivi zinachorwa, na glass ambazo zinakuja kukaa hapa ni glass ambazo zina namba 6 6. Hapa zina 6, kuna 6, kuna 6. Kwa hiyo tunapata 666. Lakini pia na huku nako kuna 6. Kwa nini 600? Mimi sijui. Umeona bwana. Na hapa nako kuna 6, kuna 6, kuna 6. Kwa hiyo tunapata idadi ya 666 ambayo itakaa hapo. Kwa hiyo soon nitawapostia 666 itakuja itakaa hapa. Eh bwana, mimi Mr House Decoration, na hiyo ndio lifestyle yangu, maisha nyumbani kwangu kwa wake zangu wote wawili, na hapa ndo nyumbani kwangu. Lile gorofa ambalo nilikuwa nawaambia ndo hili hapa ambalo mimi mwenyewe naishi. Sio gorofa, ni chumba kimoja. Ila pia nilisahau, tuna hii hapa. Tuna hii ambayo ni hii ni aluminium kabisa, double glass, ambayo katikati kuna ua. Hivi vioo viko viwili, ndio maana inaitwa double glass. Ni aluminium, japokuwa wengine wanawekaga PVC, ila mimi napenda aluminium kwa sababu PVC ina kawaida ya kupauka kutokana na jua la kibongo bongo. Kwa hiyo nimeweka double glass Huku kwa juu kwenye hichi kigorofa changu. Rangi ambayo nimeweka ni grey. Umeona bwana, kuna taa za kutosha. Nadhani wanaelewa usiku balala ili gorofa linavyokuwa. Usiku linawaka taa, hizi taa zote zinawaka. Umeona bwana. Na mwisho wa hii video utaona view nzima ya usiku namna ambavyo kitu kinavyokuwa. Umeona bwana. Kwa hiyo nikiwa kwa chini ile garden yangu ile pale, mlango kuingilia uwapo. Umeona bwana. Kwa hiyo nikikaa hapa na chora tu mazingira na kila kitu. Naitwa Mr House Decoration, niko ndani ya Nyundo TV.